Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 21 na ya 22. Ndiyo kanisa la Bwana, nawakaribisha mno mahali hapa, tuendelee na kipindi chetu hichi kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naomba uandae mazingira yako katika utulivu, ili wote tuweze kuanza rasmi kipindi hiki na asibaki hata mmoja wetu ambaye hajashiriki kwa uaminifu. Nami naitwa Mwalimu Petro na kusalimu, tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante, ni wakati mwingine tena watoto wako tunaendelea kuunganika kwa njia ya damu ya Yesu kwa ajili ya kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu, nguvu zako zitushukie, neema yako na uweza wako tuwezeshe sasa kwenda kuanza kulisoma neno lako, na kila mmoja wetu aliyoko hapa aweze kulielewa. Hekima yako ijifunue ndani yetu, uweza wako na nguvu zako, ili sote tuendelee kuelewa maandiko katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Wapendwa, tunasonga mbele katika kusoma neno la Mungu, ambapo leo tutasoma kitabu hiki cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, ile sura ya 21 na ya 22. Katika sura ya 21 ya kitabu hiki tutaangalia kwa habari ya hesabu ya taifa na adhabu ya Mungu aliyoweza kuiachilia. Pia tutaangalia juu ya tauni na huruma ya Bwana. Tutaangalia juu ya kujengwa madhabahu. Katika sura ya 22 ya kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati tutaangalia kwa habari ya maandalio ya kujenga hekalu. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, ile sura ya 21 na 22.
Mlango wa 21. Tena Shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kuwahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari, nipate kujua jumla yao. Naye Yoabu akasema, Bwana na awaongeze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu? Mbona basi bwana wangu analitaka neno hili? Mbona awe sababu ya hatia kwa Israeli? Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Kwa hiyo Yoabu akaenda zake, akapita kati ya Israeli wote, akafika Yerusalemu. Naye Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu. Na hao watu wote wa Israeli walikuwa watu elfu mara elfu na 100,000 wenye kufuta upanga, na Wayuda watu 470,000 wenye kufuta upanga. Lakini Lawi na Benyamini hawakuhesabiwa miongoni mwao, kwa sababu neno la mfalme limemchukiza Yoabu. Neno hilo likawa baya machoni pa Mungu, kwa hiyo akawapiga Israeli. Naye Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana, kwa kuwa nimelifanya jambo hili. Lakini sasa uondolee mbali na kusihi uovu wa mtumwa wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Naye Bwana akanena na Gadi mwonaji wake Daudi akisema, nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu; katika haya ujichagulie moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo, miaka 3 ya njaa, au miezi 3 kuangamia mbele ya adui zako, ukipatwa na upanga wa watesi wako, au siku 3 upanga wa Bwana, yaani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiharibu kati ya mipaka yote ya Israeli. Haya basi, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma? Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na nianguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni, nao wakaanguka Waisraeli watu 70,000. Naye Mungu akatuma malaika aende Yerusalemu ili auangamize. Naye alipokuwa tayari kuuangamiza, Bwana akatazama, akaghairi katika mabaya, akamwambia malaika aharibuye, basi yatosha, sasa ulegeze mkono wako. Naye malaika wa Bwana akasimama karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi akainua macho yake Akamwona huyo malaika wa Bwana amesimama kati ya nchi na mbingu, naye alikuwa na upanga wazi mkononi umenyoshwa juu ya Yerusalemu. Ndipo Daudi na wazee wakaanguka kifulifuli, nao wamevaa nguo za magunia. Daudi akamwambia Mungu, Je, si mimi niliyeamuru watu wahesabiwe? Naam, mimi ndimi niliyekosa na kufanya yaliyo maovu sana. Lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako nakusihi, Ee Bwana Mungu wangu, na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu, wala si juu ya watu wako, hata wao wapigwe. Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba amwambie Daudi ya kuwa Daudi akwee akamwinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi alilonena kwa jina la Bwana. Arauna alipogeuka na kumwona yule malaika, ndipo yeye na wanawe wanne waliokuwa pamoja naye wakajificha, naye Arauna alikuwa akipura ngano. Basi Daudi alipokuwa akimjia Arauna, Arauna akatazama, akamwona Daudi, akatoka katika kile kiwanja, akamsujudia Daudi kifulifuli hata nchi. Ndipo Daudi akamwambia Arauna, unipe mahali pa kiwanja hiki, ili kwamba nimjengee Bwana madhabahu hapa. Kwa thamani yake kamili utanipa, ili kwamba tauni izuiliwe katika watu. Arauna akamwambia Daudi, ujitwalie, na bwana wangu mfalme na afanye yaliyo mema machoni pake. Tazama, ng'ombe kwa sadaka za kuteketezwa, na vyombo vya kupuria kwa kuni, na ngano kwa sadaka ya unga. Nazitoa zote, nazitoa. Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitazinunua kwa thamani yake kamili, kwani sitamtwalia Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama. Basi Daudi akampimia Arauna thamani ya mahali pale shekeli 600 za dhahabu kwa uzani. Kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, akamlingana Bwana. Naye akamwitikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu hiyo ya sadaka ya kuteketezwa. Bwana naye akamwamuru malaika, naye akaurudisha upanga wake alani mwake tena. Wakati huo Daudi alipoona ya kwamba Bwana amemwitikia katika kiwanja cha Arauna Myebusi, ndipo hutoa dhabihu huko. Kwa maana ile maskani ya Bwana aliyoifanya Musa jangwani na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa vilikuwapo wakati huo mahali pa juu pa Gibeoni. Wala Daudi hakuweza kwenda mbele yake ili kumuuliza Mungu, kwa sababu aliona hofu kwa ajili ya upanga wa yule malaika wa Bwana. Mlango wa 22. Ndipo Daudi akasema, hii ndiyo nyumba ya Bwana Mungu, na hii ndiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa kwa Israeli. Basi Daudi akaamuru wakusanyike wageni waliokuwa katika nchi ya Israeli, akaweka waashi wachonge mawe ili kujenga nyumba ya Mungu. Daudi akaweka akiba tele ya chuma kwa misumari ya tarabe za malango na kwa mafungo, na ya shaba akiba tele isiyo na uzani, na mierezi isiyo na idadi, kwa kuwa Wasidoni na watu wa Tiro wakamletea Daudi mierezi tele. Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali ni mchanga bado na mororo, naye nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote. Kwa hiyo mimi nitaiwekea akiba. Basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa. Ndipo akamwita Sulemani mwanawe, akamwagiza mjengee Bwana Mungu wa Israeli nyumba. Daudi akamwambia Sulemani mwanawe, kwangu mimi nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wangu, lakini neno la Bwana likanijia kusema, wewe umemwaga damu nyingi na vita vikubwa umevifanya, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umemwaga damu nyingi juu ya nchi machoni pangu. Tazama, utazaliwa mwana atakayekuwa mtu wa kustarehe, nami nitamstarehesha mbele ya adui zake pande zote, kwani jina lake litakuwa Sulemani, nami nitawapa Israeli amani na utulivu siku zake. Huyo ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, naye atakuwa mwanangu, nami nitakuwa babaye, nami nitakifanya imara milele kiti cha ufalme wake juu ya Israeli. Sasa mwanangu, Bwana na awe pamoja nawe, ukafanikiwe na kuijenga nyumba ya Bwana Mungu wako, kama alivyonena kwa habari zako. Bwana na akupe busara na akili, akakuagizie juu ya Israeli, ili uishike torati ya Bwana Mungu wako. Ndipo utakapofanikiwa, ukiangalia kuzitenda amri na hukumu Bwana alizomwagizia Musa juu ya Israeli. Uwe hodari na wa moyo mkuu, usiogope wala usifadhaike. Basi sasa tazama, katika shida yangu nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana talanta 100,000 za dhahabu na talanta 1,000,000 za fedha na shaba na chuma isiyo na uzani, kwa vile zilivyotele. Miti tena na mawe nimeweka akiba, nawe utaweza kuongeza. Tena kwako kuna mafundi wengi wenye kuchonga na kufanyiza kazi ya mawe na miti, na kila aliyemstadi kwa kazi yoyote ya dhahabu, ya fedha na ya shaba na ya chuma, hapana hesabu. Basi inuka ushike kazi, naye Bwana na awe pamoja nawe. Tena Daudi akawaamuru wakuu wote wa Israeli kwamba wamsaidie Sulemani mwanawe, akisema, Je, si Bwana Mungu wenu aliye pamoja nanyi na kuwastarehesha pande zote? Kwa kuwa wenyeji wa nchi amewatia mkononi mwangu, nayo nchi imetiishwa mbele za Bwana na mbele ya watu wake. Basi sasa jitieni moyo na nia kumtafuta Bwana Mungu wenu. Inukeni basi mkamjengee Bwana Mungu mahali patakatifu, ili kulileta sanduku la agano la Bwana na vyombo vitakatifu vya Mungu ndani ya nyumba itakayojengwa kwa ajili ya jina la Bwana.